Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ambacho ulikuwa ukijui ni kwamba Rhymes of Magic Attraction, namzungumzia Roma, ameitwa na rais kwenda kupiga show. Sasa kilichotokea nitakwambia namna ambavyo pia mwenyewe amesimulia baada ya kuitwa na Mr. President, mzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JPM, na namna ambavyo mambo yalikuwa pia nitakufahamisha hapa. Jiweke karibu na watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, una click subscribe, then baada ya hapo utakuwa tayari umejiweka karibu na utakuwa unafikiwa nazo pia popote pale, anytime anywhere, ili mradi tu uwe na bando ama uwe na kifaa chako kiko tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye internet, basi utakuwa miongoni mwa watu ambao pia watakuwa wakienjoy na kuweza kufikiwa na story kibao ambao zipo kwenye headlines na zipo kwenye trendi kila wakati. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. Sasa ulichokuwa ukifahamu ni kwamba Roma bwana ameshawahi kufanya show nyumbani kwa rais, mzungumzia President wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, ambaye alimuita na Rhymes of Magic Attraction mwenyewe amzungumzia Roma, amesimulia ama alisimulia kwa namna ambavyo mambo yalikuwa na ilikuwaje pia kuweza kupata mchongo huo, na ili kwenye show alifanya nini na vitu vingine vingi ambavyo anavifanya. Wanafahamu ngoma nyingi ama aina ya muziki ambao Roma anaufanya umekuwa ni muziki fulani hivi ambao kidogo ni changamoto hivyo, ukiambiwa perform mbele ya Mr. President, unafahamu vile ambavyo amekuwa yani mistari yake na vitu vingi ambavyo anavizungumzia kwenye kazi zake nyingi, yani tukianzia kuanzia ngoma zake za mwanzo kabisa ama kazi zake za kipindi hicho ambazo alianza kuzitoa. Ngoma kama Tanzania ni miongoni mwa ngoma zake ambazo zilimtambulisha kwenye ramani ama zile ngoma za mwanzo kabisa za mtu mzima Roma. Lakini yako magoma mengine Viva Roma, yako Mathematics, mangoma mengine fulani hivi ambayo ukiwa mbele ya waheshimiwa hivi kidogo inakuwa ni changamoto kuweza kuperform ama kuweza kuimba, kwa sababu ngoma nyingi pia zinazungumzia mambo fulani fulani hivi ya kukosoa na kuzungumzia mafisadi na nini, vile ambavyo Roma amekuwa akifanya ama kazi zake ambazo amekuwa akizitoa. Amekuwa akiishi kwenye hiyo misingi na mpaka sasa hivi kazi zake ambazo zinatoka, ngoma kama Mkombozi, anaitwa Roma na nyingine ambazo pia ameendelea kuweza kuzitoa. Kwa hiyo ni aina ya muziki ambao jamaa ameutengeneza na umekubali, ama naweza kusema kwamba upande huo umeweza kukubalika zaidi kwenye kazi ambazo anazifanya. Though sasa hivi yuko nje ya Bongo, zungumzia yuko Marekani, sidhani kama amesharudi, yuko nje ya Bongo kwenye harakati zake ambazo anaendelea nazo. Sasa Roma alifunguka kwenye moja ya interview na kuelezea namna ambavyo alipata mwaliko nyumbani tena kwa Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwenda kufanya performance ama kwenda kufanya show, na maswali sasa yalikuwa itakuwaje ama atafanya nini kwenye hiyo show, na mwenyewe akicheki ngoma zake nyingi ambazo anazo ndo hivyo tena, ama ndo vile ambavyo zilivyo kwamba kuna vitu vinazungumziwa mle ndani na inakuwa kidogo changamoto sasa. Lakini anasema kwamba alipata mwaliko na alikuwa yuko Geita wakati huo, na alikuwa akisimulia hiyo ni issue ambayo ilitokea mwaka 2017 kwa mujibu wa Roma mwenyewe anasema ilikuwa ni Christmas ya 2017 ndo ambayo aliitwa na alikuwa pande za Geita. Sasa baada ya kumaliza Geita ndo akapata huo mwaliko kwamba anahitajika nyumbani kwa Rais Chato Kwa ajili ya kwenda kuperform ama kwa ajili ya kwenda kufanya show, lakini hakuwa peke yake, alikuwa yeye pamoja na mtu mzima Stamina. Sasa walifuatwa Geita ama baada ya kuja kuchukuliwa na escort, mwenyewe anasema kwamba alifuatwa na magari kadhaa hivi, kwa hiyo msafara kidogo ukaongezeka na escort ambayo ilikuwa walikuwa nayo, kwa maana ya watu ambao walikuwa wameagizwa kwenda kumchukua Roma. Na kwa mujibu wa Roma anasema kwamba jamaa amemtaja anaitwa David, ndo mtu ambaye aliagizwa kwenda kutafuta msanii, na Roma ndiye ambaye alipatikana, ama ilibidi amchukue Roma sasa kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo show. Na wakati wako njiani sasa ndo jamaa akawa anamuuliza, yani Roma anamuuliza David sasa kwamba lakini mheshimiwa anafahamu kuhusiana na huu mwaliko? Ndo jamaa akamwambia ndio anafahamu, kwa sababu kwa rais huwezi kwenda hivi hivi, yani kama huna mwaliko ama hujaambiwa uende unaenda kufanyaje? Kwa sababu kuna ulinzi unafahamu unakuwepo, ama kuna namna ambavyo yani huwezi kwenda kwenda tu kiurahisi rahisi hivi nyumbani kwa Mr. President. Kwa hiyo akajibiwa kwamba Mr. President anafahamu kila kitu kuhusiana na hicho ambacho kinaenda kufanyika ama kile ambacho anaenda kukifanya. Sasa wakati wako njiani akamuuliza kwamba alivyoambiwa kwamba ni Roma. Sasa David ndo anamwambia Mr. President kwamba Roma ndiye ambaye ataenda kuperform ama ndiye ambaye atakuja kufanya show. Mr. President akamuuliza Roma Mkatoliki huyu wa Chadema? Ndivyo ambavyo Roma alikuwa akisimulia, ama kwa ile interview namna ambavyo nimeweza kumsikiliza Roma mwenyewe alivyokuwa akizungumza, na akasema hivyo kwamba Roma Mkatoliki huyu wa Chadema. Na jamaa akamwambia ndio. Sasa jamaa akasema yeye na Stamina akatazamana alafu wakacheka. Sasa Stamina ndo akamuuliza sasa, mwanangu, hivi tunaendaje kufanya show mbele ya Mr. President alafu magoma yenyewe ndo haya? Sasa kilichokuwa kinafanyika wakati wapo kwenye gari, wakawa wanapangua playlist ya ngoma zao ama ngoma zake, na baadhi ya ngoma wakasema kwamba hizi inabidi tusiperform ama zisiimbwe stejini wakati tunafanya hiyo show. Sasa wamepangua playlist wakajikuta imebaki Mwajuma akaolewa peke yake ndo ambayo wanaweza kuiperform. Hizi nyingine zote kuna ugumu hivi ama kuna changamoto. Na mwenyewe anasema kwamba akawa anajiuliza sasa hivi una perform vipi mfano ngoma kama huku ama kule ama mathematics afu mbele ya Mr. President. Na akasema kwamba ilishawahi kutokea mara moja hivi tena, aliwahi kufanya show mbele ya January Makamba, Mheshimiwa Kangi Lugola na baadhi ya viongozi pia walikuwepo. Kwa hiyo kuna changamoto hivi ambazo zinatokea, lakini mwenyewe anasema kwamba huu ni muziki na vijana wanatafuta, unafahamu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu vya kwenye sanaa vinavyoimbwa na nini, lakini havizuii wao kuweza kufanya shows mbele ya viongozi ama watu wenye hadhi sana sana ya kitaifa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilibidi wapangue playlist, lakini Roma alichokizungumza cha mwisho akasema kwamba ilibidi tu perform hivyo hivyo. Aliperform ngoma kibao tu ikiwemo hivi ama vile. Sasa walivyofika wanafahamu kwenye hivi ama vile ile convo ya Stamina pamoja na Roma ambavyo wanajiwizana mle ndani. Ilivyofika kipande cha Roma, wanangu wa Lowassa piga kelele, anasema kile kipande ilivyofika ikabidi waangaliane sasa na Stamina kwenye stage, alafu wakabaki wote wanacheka na mashabiki wakafurahi, basi wakaenjoy. Lakini alisimulia na kusema kwamba show ilikwenda fresh ama mambo yalikwenda fresh kama kawaida, na Mr President pia alifurahi ama alienjoy kwenye kile ambacho walikifanya. Na baada ya hapo akasema aliifuata Alikiba ambaye ndiye alimfuata baada ya wao kuweza kupiga show. Kwa hiyo alikuwa akisimulia namna ambavyo alifanya show ama namna ambavyo alikutana na Mr President na kupiga show ama kuamsha ile shangwe ambayo iliweza kufanyika pande za Chato. Hivyo ndivyo ambavyo Rhymes of Magic Attraction Roma alivyofanikiwa kuweza kupiga show mbele ya Mr President, namzungumzia Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ndivyo ambavyo ilitokea ama Ndivyo ambavyo ilikuwa. Unaweza ukawa na imagine tu show ilikuwa ya namna gani na ilikuwaje, yani magoma ya Roma na vitu ambavyo pia amekuwa akiviimba mle ndani inakuwaje, ama unafikiri ni kitu gani ambacho kiliweza kufanyika? Mtazamo wako pia ni muhimu sana, utaandika maoni yako alafu mimi nitakuwa napitia na kuweza kufanyia kazi. Kwa kwanza au jiweke karibu na watu wengine ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, una click tu subscribe, then baada ya hapo utakuwa unafikiwa nazo kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, ili pia wote mwe miongoni mwa watu ambao mnafikiwa na vitu vizuri kama hivi ambavyo vinatokea ama vile ambavyo pia vinaendelea. Till next time.